Harakati za Bongo.
Okay, kwa zote kale ambazo zinatokea hapa Tanzania, Harakati za Bongo ni sehemu nzuri ya kuzipata. Tuko na BECKA FLAVOR, mmoja kati ya member alikuwa na
Fresh, tukaondoka tumeenda studio. Kwenda studio nikamfungulia nyimbo project akaisikiliza, akauliza hapa nifanye nini? Nikamwambia umeona hapa mwanzo kwenye intro nataka utie yale maneno yako yale na mwisho kwenye outro kule. Akasema poa, hamna noma. Kaenda kuvaa headphone. Yaani kachukulia kitu simple tu rahisi. Nikashangaa kwanza kwa nini anachukulia rahisi hivi na wakati watu tunahangaika hapa kutwa nzima siku mbili hatujamaliza kurekodi. Kwa nini anachukulia simple? Akasema hiyo mimi ukishanielekeza mara moja naua. Basi akaingia studio akafanya, akarudia kweli kama mara 4 mara 5 hivi akawa akafanya perfect. Tukaedit edit ikawa sawa. Nikampa mafuta yake kajikataa. Kwa hiyo sikupata tabu ya kumsumbua. Hajanisumbua kiukweli, sio msumbufu. Lakini nisiseme msumbufu labda kwa sababu kaniona Beka, kaamua kwa sababu yeye mwenyewe sasa anakuambia comedian namba 1 Tanzania. Kwa hiyo kaona yeye comedian namba 1 Tanzania, afu kaona anaongea na msanii pia, kanikuta huko kwenye game.
Kwa kaona hawa ni wanangu tunafanya fresh. Inawezekana kwa wengine akawa anasumbua, lakini mimi kwangu hajanisumbua. Ilikuwa bie tu yani kitonga kabisa.
Okay. Na ile kutembea naye labda kwenye kuzunguka kufanya naye media tour na nini, hakukuwa na usumbufu pia?
Hakukuwa na usumbufu pia, nilimwambia kwa sababu kwanza hata kwenye video pia kusumbua.
Video tayari?
Mchongo umeisha hapo, tunatafuta timing tu. Unajua video zetu za Bongo siku hizi inabidi tutoe video mbili, version mbili, kwa sababu tunajua kuna ya kuweka sehemu nyingine na nyingine huko kwenye, kwa sababu ya BASATA mambo mengine vitu kama hivyo. Kwa video ipo tayari, tunatafuta timing tuue.
Kwani maana halisi ya neno Amber Lulu ni nini?
Kufurahi.
Ndio maana yake.
Mwenyewe nakwambia kufurahi. Yaani ukiwa unakula gambe lako ukifurahi, yaani ukila gambe unalamba lolo. Ukila koni unalamba lolo. Ukila nini hivyo, yani kufurahi ndio maana halisi ya lamba lolo.
Kwa sasa mle umezungumzia kama nini mle Lamba Lolo?
Si nimemzungumza mtoto mkali, mtoto fulani fundi.
Kwa mtoto akiwa mkali ni Lamba Lolo.
Akiwa mkali fundi kwenye namna gani vitu fulani fundi, kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo ana go down analamba lolo.
Wale ufundi ndo Lamba Lolo.
Ana go down analamba lolo. Anakuna unyayo. Kwa hiyo wewe mengine sasa utajua wewe. Mimi nimesema ana go down.
Inabidi tuelewe bwana.
Mimi nimesema ana go down analamba lolo. Kama kuna maana nyingine ambayo wewe unahisi ya kwako. Lakini mimi nimesema lamba lolo ni kufurahi, kuenjoy yani hivyo.
Na anapiga 2.5 milioni show moja hapo.
Show moja.
Mataa ya Ubungo, maana yake imetokea Morogoro.
Unajua unaweza kutupa ndoano, unajua unatoa samaki kumbe unatoa chura.
Nasemaje, yani hiyo subira ipo hapo. Mataa ya Ubungo alikuwa anatoka Morogoro. Ishafika, yani bado muda mchache tu. Kwa makolabo yapo mengi na mwaka huu yatatoka. Yatatoka mwaka huu rasmi ya ndani hapa na wasanii wa Bongo.
Tuibie siri basi hata wasanii wawili watatu ambao umefanya nao tayari.
Sasa siwezi kusema. Yaani mimi siwezi kusema hiyo.
Wata overtake.
Unasema wata overtake tena. Umeona kumbe ushajua tena. Tuta overtakeana hapa afu nitaonekana mimi kila siku naiga vitu fulani kwa sababu hivi, hiyo sio kitu poa. Siwezi kusema, lakini zipo nyingi.